Blogger huyu hapo nyuma awali, last 2 weeks, he was sodomized and he came out himself the social media and say it loudly, even if there's some guys from politicians, there's some politicians like Mama Zamzam alisema kuwa alijua hichi kitendo amefanyiwa, lakini akawa anambembeleza yule kijana asiweke hii kitu hadharani, ile azibe ile aibu ya Mombasa County, azibe ile aibu ili aishughulikie kisheria. Lakini this guy went on na aka feel like no, let me keep it open so that everyone will know that someone is not a good person. So huyu jamaa chenye alifanya kile kitu alijiweka wazi
Ui, niko kwangu nimelala. Nimelala nikasikia mlango umepigwa teke. Wakiingia ndani waliopiga teke ni vijana zaidi ya 10 ambao walikuwa ndani kwa varanda na vijana wengine 10 walikuwa wako kwa bodaboda nje. So it was a total of 20 people. Wakaingia, majirani wakaanza kutoka hapo na kuuliza Bruce amefanyaje? Wakajifanya wao ni mapolisi, wamekuja kunichukua kwa amani, wananipeleka Tamarind nikamuombe gavana wa Mombasa msamaha na nisubiri wataniregesha. Mimi niliposikia hivyo nikasema then naona vita ya mimi, maana walipokuja hawakunipiga pale, walionyesha njia ya peace. Kapanda pikipiki na kijana mmoja wao anaitwa Sele, ambapo huyo Sele anafanya kazi kwa Mombasani yangu, na kuna mmoja nilimuona anaitwa Sindimba. Wote vijana wote wanafanya kazi Mombasani yangu. Wakanibeba kwa pikipiki tukaenda paka hapo Tamarind. Tukifika Tamarind vitu vikabadilika, nikaona siingizwi ndani, nikasimamishwa hapo kando, kukaja gari Vitz ndogo, nikaingizwa ndani. Ndani tayari kwa kuna vijana wawili nyuma, mmoja mbele na dereva. Mimi nikawekwa katikati hapo nyuma, wakanioji paka Nyali Bridge. Kufika Nyali Bridge, mmoja nikaona anaweka mkono huku nyuma, akatoa gunia. Akani hiyo gunia iko hapo kwa kabati, gunia kubwa ya green. Wakanivalisha hiyo gunia, wakanifunga miguu, wakanifunga mikono na kuanza kuninyonga. Nikaambiwa weka kichwa chini ndo isilete tension kwa vioo in case kuna roadblock mahali. Tukaenda msafara mrefu, tukafika mahali wakanitoa nje, wakanitoa kwa gunia. Kitolewa kwa gunia, wale vijana 20 ambao walikuwa wamenibeba kwa bodaboda walikuwa tayari washafika huko, so walikuwa wanajua mahali napelekwa. Sema nafikiri walikuwa wana avoid watu kuniona juu ya pikipiki kuanzia bridge mpaka huko, ndio ikabidi waniweke kwa gari. Kutolewa, kijana mmoja akanikanyaga kichwa, shingo, alikuwa amevaa safari boot, walikuwa wamefunga mask. Mmoja akanikanyaga shingo, kichwa, mwingine akanikanyaga mkono wa kulia, wa kushoto, mwingine akanishika mguu huu na huu, nikafurukuta. Akaniambia wewe sua uko na mdomo, ukitoka hapa ukiongea tu tunapost kwa mtandao. Sasa wale vijana walionichukua 20 wakawa wengine watatu wako huku wameziba, watatu wako huku na 5 wamenizuia pale, wana nguvu wamenishika, nimefurukuta lakini wapi, huku akinipiga. Ikawa pale kando kuna vijana wawili wamevaa mask. Au vijana ni wale, kuna hizi gari za kubeba uchafu hizi za Mombasa County za kubeba uchafu, wale vijana wenye kupakia yale magunia, wale ma street boys, wale ndio wakawa wamelipwa. Mmoja akavua nguo, akalivua nguo, akanilala mpaka akamaliza. Wa pili akalivua tena nguo, akanilala mpaka nikamaliza. Nikajikojolea, nasikia maumivu. Sindimba na Sele ambao walikuwa wanafanya kwa wana mpaka saa hizi wanafanya kwa Mombasani yangu, nawashika mpaka mguu, nawaambia jamaa, kama kunipiga mshanipiga, bora mlidhulumu na nyinyi watu mwalijua naumia, nisaidieni. But hawa wasikii, wanacheka. Walipomaliza wakakata, wakaniambia ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutapost hizi video zako. Wakanifunga gunia, wakaniingiza kwa gari.
kabisa, alijisema mwenyewe kwamba yeye he was sodomized na watu zaidi ya watu 20, lakini wale watu wote Ni watu wenye wanafanya kazi serikalini. Serikali gani? Serikali ya Mombasa County ya 001 ambayo tunajua kama governor pale ni Abdulswamad. So he came up again, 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 again and again. He said that the one who is intended to this thing is Abdulswamad. Mimi sina uhakika, lakini yeye amekuja ana point that ana uhakika na nani amefanya hichi kitendo, ana kila anaye amefanya hichi kitendo, kila mwenye amehusika katika hichi kitendo anasema anawajua wote, na kila mwenye aliplan hichi kitendo anawajua wote. Daktari alipima akapitisha kuwa huyu kijana alikuwa sodomized, na papers ziko za kuonyesha kweli huyu kijana alikuwa sodomized na more than 20 people. So come back to this guy, alikuja akasema kuwa hapo sio mwisho, hapo sio mwisho, na itakuwa lesson to some of the people who at Mombasa County there who are striving and retrieving for this habit, na itakuwa mwisho, itakuwa mwanzo na mwisho katika hiyo county kusikia kitendo kama hicho, hatutasikia kitendo kama hicho. Okay, I support you guys, I support you bro, I support you bro, I support you bro, iwe lesson kwa wengine, but in an extent of politician doing that thing. But what I can argue, what I can tell you guys, this guy, what he did is wrong. The people who did this wrong. How can you sodomize someone? One guy. Una sodomize, how can you sodomize one guy for all those people? Watu wote hao, watu 20 nalala mwanaume mmoja. Huyu mwanaume nao nalala mwanaume mwenzako. Huyo hiyo mind imetoka wapi? Umelipwa shilingi ngapi mpaka unafanya kitendo cha kipuzi? Umelipwa shilingi ngapi bro? Mpaka unafanya kitendo cha kipuzi, unaenda lala, unaenda fumua mwanaume mwenzako. Hata kama umelipwa bro. Okay, tuseme ametukana. Hiyo ni politician, that is a politic. Na si mara kwanza kina Raila, kina Ruto wamefanya vitu vingi sana matusi, lakini hawajafika next end of what unatumwa na mtu. Kina Okanga wamefanya mangapi bro? Na hatujasikia hizi bullshit. Hatujasikia bullshit. Okay, sisemi kama ni governor amehusika, lakini I'm saying like vile venye huyu jamaa ameongea, anasema kama there is some politicians wamechangia hii kitu kufanyika. Sitamsema vibaya nikisema that what this Bruce did is wrong. Alikuwa anafaa ifuatilie kitu sheria, na wale wenye walifanya kile kitendo pia hao I don't support them. Let the government follow the law. Let the government do what it can do for this guy apate justice. Kwa maana what is going on now is this too bad in our county. You know, Mombasa County sahii inakuwa too hot. Mambo yanazidi kwa moto kila uchao, kila asubuhi, kila tukiamka mambo ni hayo yanazidi kwa moto zaidi. So here again I'm coming back. Nataka nisisitize kwamba huyu jamaa mwenye alifanyia hichi kitendo, tafadhali tumpe justice. Let's pray for him, things go good. Venye anasema anajua kila mtu. Let's wait and see what is going to happen. What I can say, you guys, what I can tell you guys, let this be a lesson to everyone there, each outside there. Mombasa County, please. Wewe kijana mwenzangu hapo nje, tafadhali iwe lesson kwako. Kama ulikuwa una mawazo ya kufanya kitendo kama hichi, tafadhali pale nje jaribu kuminimize your mind, refresh your mind, do something, keep yourself busy, don't think of these bullshit things. Okay? Usio na kama mahali unatumika na wanasiasa bro. Wanasiasa watatutumia mpaka lini? Sisi kama vijana tunafaa tuchangamke bro. Tunafaa tuchangamke, tuangalie what we can do best in our life bro. Huh? At least this guy angeficha kitu, lakini ame feel like when I say it, at least anapata msaada. What I think is huyu jamaa aliongea hivyo kwa sababu alikuwa anahitaji apate msaada, lakini what comes now is like the story is too hot. It's becoming worse bro. It's becoming worse. Much, much better now. This guy anaendelea vizuri, lakini this thing is going to be bad. Inazidi kuwa moto, kila kitu vibaya sana guys. Let's minimize guys. Let's do something this. What up, what up guys? Please subscribe to my YouTube channel. This is Vinchippy.